Tunaanzia mjini Manyara na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Dalali wa meno ya tembo ahukumiwa miaka 20 jela. Mahakama ya Hakimu Mkazi imemhukumu Bernard Masalu Mgalula mwenye umri wa miaka 54 kifungo cha miaka 20 jela baada ya kukiri kosa la uhujumu uchumi kwa kukutwa na meno 13 ya tembo. Meno hayo yana thamani ya shilingi milioni 240 ambayo ni sawa na tembo 7. Mgalula alikamatwa Februari 25 katika kijiji cha Manyoya Manyoya, kata ya Magala, wilayani huko Babati. Ni taarifa kutoka mjini Manyara, dalali wa meno ya tembo ahukumiwa miaka 20. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, wa Nigeria wawili mbaroni kwa kusafirisha heroin. Prince Uche Ugwilo mwenye umri wa miaka 39 mkazi wa Bunju na Anifa Ali Chingwele mwenye umri wa miaka 22 mkazi wa Tegeta kwa Ndevu wanaotuhumiwa kusafirisha kilogramu 6.10 za heroin. Wamefikishwa mahakama ya Kisutu ambapo wakili wa serikali Yusuf Abudi alisema washtakiwa walitenda kosa hilo Mei 22 mwaka 2021 katika machinjio ya Tegeta. Washtakiwa hawakuruhusiwa kujibu chochote mahakamani hapo kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi za dawa za kulevya. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, wa Nigeria wawili mbaroni kwa kusafirisha heroin. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, waziri wa fedha Mwigulu Nchemba asema licha ya mlipuko wa COVID-19, Tanzania ni miongoni mwa nchi chache zilizokuwa na ukuaji wa uchumi chanya kwa mwaka 2020. Pato la taifa la Tanzania lilikuwa kwa asilimia 4.8 na sekta zilizochangia kwa kiasi kikubwa katika ukuaji ni ujenzi, habari, mawasiliano, uchukuzi, uhifadhi wa mizigo, huduma zinazohusiana na utawala, madini na mawe, afya na huduma za kijamii. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma, waziri wa fedha Mwigulu Nchemba asema licha ya mlipuko wa COVID-19, Tanzania ni miongoni mwa nchi chache zilizokuwa na ukuaji wa uchumi chanya kwa mwaka 2020. Tukibaki hapo hapo jijini Dodoma, waziri wa fedha Daktari Mwigulu Nchemba amesema hadi Aprili mwaka 2021 deni la serikali lilikuwa ni trilioni 60.9 ambapo deni la nje ni trilioni 43.7 na ndani ni trilioni 17.3. Deni linalotokana na kupokelewa na fedha mikopo kwa ajili ya kugharamia miradi ya maendeleo, imeelezwa deni ni himilivu katika kipindi cha muda mfupi wakati mrefu kwa kuzingatia ukomo wa viashiria vyote vinavyokubalika kimataifa. Ni akiendelea kunena Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha Mwigulu Nchemba. Tukibaki hapo hapo jijini Dodoma, mbunge mgao wa dawa uendani na uhalisia. Mbunge wa viti maalum Ruvuma Jacqueline Ngonyani Msongozi amesema dawa zinazopelekwa kituo cha afya cha Msindo sio sawa na uhalisia wa eneo la wananchi, bado wanahangaika. Amesema mgao wa dawa ni mdogo na ukizi mahitaji. Naibu Waziri TAMISEMI Festo Dugange amesema kituo kimekuwa kikipata dawa kama zahanati badala ya kituo cha afya kwa sababu halmashauri haikuwasilisha maombi husika. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Mbunge mgao wa dawa uendani na uhalisia. Na taarifa kutoka TAMISEMI, zipo shule wanafunzi hawajawahi kukutana na mwalimu wa physics na hesabu. Waziri Ummy Mwalimu amesema kuna shule takribani 1000 za sekondari ambazo wanafunzi hawajawahi kukutana na walimu wa somo la physics uso kwa uso na mwalimu wa hisabati. Pia amesema zipo shule zipatazo 400 ambazo wanafunzi wa sekondari hawajawahi kuona mwalimu wa hesabu akiingia darasani. Ametoa maelezo hayo baada ya wabunge kuhoji ni lini serikali itapeleka walimu wa sayansi katika shule, akikiri kuwepo na uhaba. Ni taarifa kutoka TAMISEMI, zipo shule wanafunzi hawajawahi kukutana na mwalimu wa physics na hesabu. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, serikali kuzindua makao ya taifa ya malezi. Siku ya mtoto wa Afrika Juni 16, makamu wa rais Daktari Philip Mpango atazindua makao ya taifa ya malezi makuzi ya watoto yaliyojengwa kata ya Kikombo, Dodoma.
Waziri wa Afya Daktari Dorothy Gwajima amesema lengo ni kutatua changamoto za makao ya taifa ya awali yaliyokuwa Kurasini Dar es Salaam yenye ufinyu wa maeneo ya shughuli mbalimbali ikiwemo michezo. Ujenzi huu ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa taifa wa kimkakati wa kuwatambua, kutengamanisha na kuwaunganisha familia ya watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma, serikali kuzindua makao ya taifa na malezi. Na taarifa kutoka nchini Urusi, mashirika yanayohusishwa na Navalny yapigwa marufuku. Mahakama jijini Moscow, Urusi imepiga marufuku mashirika yenye uhusiano na mkosoaji mkubwa wa serikali Alex Navalny, na wanatakaoendeleza harakati wapo hatarini kufungwa jela. Pia mtu yoyote atakayeunga mkono kwa uwazi mtandao wa kisiasa wa Navalny ambaye anatumikia kifungo anaweza kuzuiwa kugombea ofisi ya umma. Ni taarifa kutoka nchini Urusi, mashirika yanayohusishwa na Navalny yapigwa marufuku. Na taarifa kutoka nchini Namibia, upinzani wakosoa makubaliano ya serikali ya Ujerumani na serikali ya Namibia. Wanasiasa wa upinzani wameikosoa kitendo cha serikali kuingia makubaliano na Ujerumani kuhusu mauaji ya kimbari wakati wa ukoloni, ambapo taifa hilo liliomba msaada na kuahidi dola bilioni 1.3. Wameishutumu serikali kwa kuweka kando wao pamoja na jamii zilizoathiriwa moja kwa moja na mauaji wakati wakifanya makubaliano hayo mwezi Mei mwaka 2021. Ni taarifa kutoka nchini Namibia, upinzani wakosoa makubaliano ya serikali kuweka makubaliano na Ujerumani bila wenyewe kujumuishwa kwenye mjadala huo. Na taarifa kutoka nchini Uganda, Rais Yoweri Museveni ateua baraza la mawaziri. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ameteua baraza la mawaziri ambalo lina mawaziri 31 na manaibu waziri 50. Baraza hilo pia lina wanawake 10. Meja mstaafu wa jeshi Jessica Alupo ameteuliwa kuwa makamu wa rais, ambapo anakuwa mwanamke wa pili katika historia ya nchi ya Uganda kuteuliwa katika wadhifa huo. Ni taarifa kutoka nchini Uganda, Rais Yoweri Kaguta Museveni ateua baraza la mawaziri. Na katika michezo na burudani, mchezaji wa timu ya taifa ya Uholanzi Donny van de Beek anaikosa michuano ya Euro. Mchezaji Donny van de Beek anayecheza katika klabu ya Manchester United kutoka pale katika nchi ya Uingereza. Donny van de Beek anayekipiga katika timu ya taifa ya Uholanzi ya Uholanzi atakosa michuano ya Euro baada ya kuumia katika mazoezi. Mchezaji huyo ambaye alikuwa ameonyesha cheche zake katika ligi kuu ya nchini Uingereza kwa kusajiliwa na Manchester United katika nafasi ya midfield atakosa michuano ya Euro baada ya kuumia na kocha kuthibitisha kuwa atakosa michuano hiyo. Van Beek ni mchezaji wa Manchester United akiendelea kutetea namba pale katika timu hiyo, sasa atakuwa majeruhi. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, shukrani sana.